Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Somo letu linaitwa Vita vya Lango la Mzaliwa wa Kwanza Kimadhabahu. Leo nafundisha sehemu ya pili. Twende kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 ule mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 46. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfateni; bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitatengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Twende 32 mstari. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kwa vipimo vya mbegu kuizunguka madhabahu. Mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu jioni, Eliya akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na kuwa mimi ndiye mtumishi wako, na ya kuwa mmefanya mambo haya yote kwa neno lako. Mstari wa 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba na yale maji yaliyokuwa katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Andiko letu la kukumbuka linatoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 22 na 23. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia. Nao wamekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, nitamuua huyo mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Inua mikono yako juu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, uweza na nguvu vina wewe. Baba Mungu unayetawala, Mungu unayemiliki, ukaonekane siku ya leo saa hii na majira haya, utukufu wako na ukadhihirike. Mungu unayeponya ukaponye, na Mungu unayelinda ukalinde. Ni katika jina la Yesu wote tuseme amen. Leo tunapoangalia somo letu, yako mambo kadha wa kadha tunatakiwa tujifunze. Wakati tunaanza somo hili nilisema kuna aina mbili za wazaliwa wa kwanza. Kuna mzaliwa wa kwanza wa kiagano na kuna mzaliwa wa kwanza wa kimwili. Wote hawa ni wazaliwa wa kwanza. Na nikafafanua nikasema katika Kristo Yesu, wale ambao tumempokea Yesu tumepewa haki ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu tumezaliwa mara ya pili. Sawa sawa na Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Kwa leo tunapoangalia vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, yako mambo ya kuangalia kimsingi sana. Jambo la kwanza, madhabahu ni nini?
Madhabahu ni eneo au daraja la kiroho linalomuunganisha mtu na Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna ulimwengu wa roho usiokuwa na madhabahu. Na nikisema ulimwengu wa roho, maana yake naongelea maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ni roho, ana ulimwengu wa roho. Kwa kuna watu wengi hawafahamu kama mwanadamu ni roho kabla hajawa mwili. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi 27, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume akamuumba mwanamke. Kwa na Biblia inatufafanulia kwamba Mungu ni roho. Kwa sura ya Mungu ni roho, mfano wa Mungu ni roho. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu huyu unayemuona anatembea anaishi, kabla hajapewa mwili, sura ya pili ya Mwanzo, huyo mwanadamu alikuwa ni roho. Ndio maana ukienda kitabu cha Mwanzo unaona mwanadamu anaumbwa ni kiroho. Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya pili unamuona mwanadamu anafinyangiwa mwili, ni mwili. Kwa kisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15, Biblia inaeleza kabisa kuna mwili wa mbinguni na kuna mwili wa duniani. Kwa mwili wa mbinguni ni wa kiroho. Ndio maana mwanadamu atakapokuwa amekufa, huu mwili hautaenda. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 19, wewe ni udongo na udongoni utarudi. Kwa Biblia inaeleza kama tulivyochukua sura ya yule wa mbinguni ndivyo tutakavyochukua sura yake yule wa rohoni. Mtu wa kwanza atoka katika udongo, lakini Adamu wa pili ni mwenye kuisha, ni roho yenye kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoangalia maisha ya mwanadamu, kwa lazima tuyagawanye katika sehemu hizo mbili. Kuna ulimwengu wa mwili, kuna ulimwengu wa roho. Kwa madhabahu, maana ya pili ni eneo ama daraja linalomuunganisha mwanadamu katika ulimwengu wa roho na Mungu, ili mambo ya kimungu yadhihirike katika mwili. Nimeandika, nimesema madhabahu ni daraja linalounganisha ulimwengu wa roho na kuufanya udhihirike katika ulimwengu wa mwili. Kwa kama hakuna ulimwengu wa roho, hakuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho wa mwanadamu ukivurugwa, ulimwengu wa mwili wa mwanadamu unavurugika. Kwa maisha yako yalivyo sasa ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Maisha yako yalivyo sasa ni matokeo ya ulimwengu wa roho wako ulivyo. Ulivyo unavyoonekana ndivyo ulivyo ndani ya roho yako. Unaweza ukamdanganya mtu mwingine, lakini huwezi kujidanganya wewe. Kwa hiyo wewe ulivyo kabla ya mtu mwingine hajakuona ni ulimwengu wa roho wako. Kwa mtu akivurugwa kwenye ulimwengu wa roho, akapigwa na akashindwa vita, maana yake kwenye ulimwengu wa mwili kashashindwa. Kwa hatuanze kupigana vita vya ulimwengu wa mwili, tunaanza kupigana vita vya ulimwengu wa roho. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu silaha za vita vyetu si za mwili bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa maandiko yanakueleza wewe vita vyako vya lango la mzaliwa wa kwanza vinapiganwa kiroho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima uwe na madhabahu. Kwa vita vya ulimwengu wa roho havipiganiwi kwenye korido, vinapiganiwa madhabahuni. Kwa lazima kila anayemwamini Mungu awe na madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye maisha yake. Hali kadhalika wanaoiabudu miungu wana madhabahu zao. Kuna aina mbili za madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai na kuna madhabahu ya miungu. Kwa tumesoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18, tunamuona mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi anajenga madhabahu. Akajenga madhabahu kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wafalme wa Kwanza 18, fungua Biblia yako. Ule mstari wa 30. Kwa Biblia inasema, kisha Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi, na wote wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa mari hapa tunaona mtumishi wa Mungu anajenga madhabahu kwa jina la Bwana wa majeshi. Ukienda kitabu cha Hesabu sura 22 unakuta madhabahu nyingine inaitwa madhabahu ya miungu au madhabahu ya kishetani inayojengwa dhidi au kinyume cha wana wa Mungu. Kuna madhabahu za aina mbili. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya miungu ama mashetani. Ukienda kitabu cha Hesabu sura ya 22, Hesabu sura ya 23, Hesabu sura ya 24, utaona hizo madhabahu. Tunaweza kusoma kwa uchache kidogo hapa. Biblia inasema Balaamu akamwambia Baraki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Baraki akafanya kama Balaamu alivyonena. Kwa hapa tunaona madhabahu ya kiganga na kichawi inajengwa kinyume cha lango la mzaliwa wa kwanza anayeitwa Israeli. Tunaona madhabahu inajengwa dhidi ya Israeli. Tuliyemsoma kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 hadi mstari wa 23 kama mzaliwa wa kwanza. Kwa vita vya mzaliwa wa kwanza kimadhabahu vinapiganwa madhabahuni. Kwa kuna aina mbili za madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai na kuna madhabahu ya miungu. Na zote hizi madhabahu zinamiliki watu na maisha yao. Wakina Baraki walimilikiwa na madhabahu yao, na Mungu wao aliitwa Baali Peori, na wana wa Israeli walimilikiwa na madhabahu yao, na Mungu wao aliitwa Mungu aliye hai. Kwa uweze kupigana vita vya kimadhabahu bila kujua madhabahu inayoshindana na wewe. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa Biblia hapa inatuelekeza aina ya vita vilivyopo katika lango la mzaliwa wa kwanza. Lazima ujifunze wewe kama Mkristo kwamba silaha za kiroho zipo na silaha za kimwili zipo. Lakini Biblia hapa inatueleza tukitaka kushindana, tukitaka kupigana vita vya kimadhabahu, lazima tuvae silaha za kiroho. Sasa haya maisha tunayoishi, mara nyingi tunapokutana na vita, watu wengi tunavitafsiri kimwili, sio kiroho. Matokeo yake sasa tunapigana kimwili badala ya kupigana kiroho. Na kwa sababu hiyo tunapigana kimwili, huwa tunashindwa. Watu wengi, hasa jamii ya waaminio, wanapokutana na upinzani toka kwa watu, kwa wanadamu wenzao, tafsiri yao inakuwa ya kimwili badala ya kuwa ya kiroho. Kwa hata kupigana kwao wanatumia silaha za kimwili badala ya kutumia silaha za kiroho. Kinachokwenda kuzaliwa ni feria kwenye uwanja wa vita. Madhabahu ya Mungu ina watumishi wake, ndio sisi tulioamini, na madhabahu ya shetani ina watumishi wake, ni wanadamu waliompa nafasi shetani. Kwa unapokutana na upinzani kwenye maisha yako ya kimwili, tayari kwenye ulimwengu wa roho vita imeshapiganwa. Kwa unachokiona kwako ni matokeo ya kilichopiganwa kwenye ulimwengu wa roho. Kama unaumwa, ni ulimwengu wa roho kwanza ndio unaumwa, kabla mwili haujaumwa. Kwa mashambulizi ya kwanza yanakwenda rohoni. Kwa unaweza ukajikuta umejaza maadui kwenye notebook badala ya kujaza silaha za Mungu kwenye moyo wako.
Mtu fulani ananichukia, mtu fulani ananichukia, mtu fulani simpendi, mtu fulani mimi nitamalizana naye. Vita hiyo sio yako. Vita ilishapiganwa na ulishashindwa. Twende Mwanzo sura ya 4. Kaini aliposhindwa kupigana vita kwenye lango la mzaliwa wa kwanza, akapigana kimwili, akamuua Habili ndugu yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, kasome yote. Bwana anamwambia Kaini, umebeba sadaka lakini moyo wako una hasira. Umebeba sadaka lakini moyo wako umeghadhibika. Mwanzo sura ya 4. Biblia inasema Adamu akampata mtoto wa kiume mzaliwa wa kwanza anaitwa Kaini. Akapata mwingine akamuita Abili. Wakabeba sadaka wote wawili hawa vijana kwenda mbele za Bwana, maana yake walikuwa wanamwamini Mungu. Lakini tofauti ya Abili na Kaini ni mioyo yao. Kwa tofauti yao sio sadaka kama ambavyo watu wanafikiria labda. Huyu alibeba sadaka mazao toka kwa shambani kwake akapeleka. Huyu akabeba wanyama toka kwenye zizi akapeleka. Lakini Biblia inasema mbona moyo wako umeghadhibika? Mithali 15:8, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Mungu. Kwa hapa hiyo sio sadaka, hapa ni moyo. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo mbele za Bwana. Kwa wewe unaweza ukatoa sadaka halafu ukasubiri matokeo, kumbe una moyo mbaya. Vaeni silaha za Mungu. Fungua Mithali 15:8 hapo kidogo. Bwana anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyoofu ni furaha yake. Kwa hiyo hoja ya msingi haipo kwenye sadaka hapo kwa Kaini na Abili, moyo. Lakini leo watu wangapi wanatoa sadaka huku wameshapigwa kiroho? Kifika saa ya sadaka mtu atakwenda kwa sababu wimbo umeimbwa. Lakini Biblia inasema unapobeba sadaka na huku vita vya kiroho umeshindwa, sadaka yako itakuzalishia matatizo. Heri watu wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa Kaini na Abili tofauti yao mioyo yao. Mwanzo 4:6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vema hautapata kibali? Usipotenda vema dhambi inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Vaeni silaha zote. Kwa hapa nasema dhambi inakutamani wewe, lakini ya kupasa ushinde. Kwa popote ambapo kuna neno kushinda, kuna tangulia neno kushindana. Huwezi ukaitwa mshindi kama hujashindana. Unaposhindana ndipo unaitwa mshindi. Kwa hiyo Kaini alikuwa na vita rohoni, ana wivu, ana hasira, ana ghadhabu dhidi ya mdogo wake, ana wivu, ana hasira dhidi ya mfanyabiashara mwenzake, ana wivu, ana hasira juu ya mtumishi mwenzake, ana wivu na hasira juu ya anayefanya naye kazi. Lakini leo tunaweza tukawa na watu ndani ya kanisa hawasalimiani, saa ya sadaka wanakuja mbele kutoa sadaka. Roho ya Kaini imo ndani inafanya kazi. Haifai. Naongea na kanisa, haifai. Kwa nyinyi mnaolala na hasira halafu kaamkia madhabahuni, watch. Wewe unayelala na hasira halafu unakuja kutoa hasira na sadaka huko, angalia sana. Unamwabudu Mungu, uliabudu kanisa. Angalia maisha yako ya kiroho hata kama hutaki. Kilichomuua Kaini, moyo wake. Bwana anamwambia mwanangu, tengeneza, tengeneza moyo wako. Yeye anakwenda madhabahuni akiwa na moyo mchafu. Vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, upigano wa madhabahuni. Kaini ni mzaliwa wa kwanza wa Adam. Mtu wa pili aliyeshindwa vita madhabahuni, Matendo ya Mitume sura ya 5, ni Anania na Safira. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Watu hawa walikuwa wameokoka, ni wacha Mungu. Adui akawawahi kwenye mlango, moyo wao. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Wao hawakulinda moyo, wakabeba sadaka. Wanakwenda na sadaka, moyo wameuacha polini. Kwa walipofika madhabahuni kwa Bwana, Petro anawauliza, mbona mnamwambia Roho wa Bwana? Mbona mnamwambia Roho Mtakatifu uongo? Kwa hapa Kuna Anania na Safira, lakini ndani mwao ni waongo, hababeshi. Watu wanaoishi kwa fix. Kwa watumishi wa Mungu hawa wakabeba sadaka, lakini roho yao sio safi, ni waongo. Kwa hoja hapa sio sadaka waliobeba, hoja hapa nayoijenga ni roho yao ya uongo. Kwa Yesu anasema katika Injili ya Yohana sura ya 8 kwamba shetani asemapo uongo anasema yaliyo yake. Baba wa uongo ni Satani, shetani. Kwa hawa mbeba sadaka wanakwenda kwenye madhabahu ya Bwana, lakini ndani yao wamejaa roho ya uongo. Wakaweka sadaka wakafa. Kwa wanatoa sadaka kwenye madhabahu wanakufa. Unaweza ukatoa sadaka biashara ikafa, ukatoa sadaka ndoa ikafa, ukatoa sadaka elimu ikafa, ukatoa sadaka huduma ikafa. Kinachoua kitafute. Don't demand. Kama unakwenda mbinguni, soma Biblia. Narudia, nataka watu wa Mungu tujitafute ili tuende mbinguni. Utasoma tena Mitume sura ya 5 mpaka ule mstari wa 11. Ule mstari wa 6 anasema, Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Lakini ukienda mstari wa 4, Petro anamwambia, kiwanja kilipokuwa kwako haikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Imekuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Ukienda kitabu cha Hesabu 23:19, Mungu si mtu hata aseme uongo. Kwa Mungu huwezi kumdanganya na Mungu adanganyiki. Kwa vita vya lango la mzaliwa wa kwanza, ninakupeleka kwenye ulimwengu wa roho uone watu wa Mungu wanavyoweza kwenda kwenye ibada na huku wameshapigwa. Kwa Biblia hapa nilikuwa natoa mifano ya kawaida kabisa kwamba vita vya ulimwengu wa roho vinapiganwa kiroho na shetani anatumia silaha zake, uongo. Kwa kabla haujaangalia vita ulionayo, angalia sana roho yako. Tumesoma Wafalme wa Kwanza 18. Eliya akawakusanya watu akawaambia, kusanyikeni. Kipindi hiki yuko kwenye mlima Karmeli. Wana wa Israeli wamemwacha Mungu kwa sababu ya mfalme wao anaitwa Ahabu na mke wake Yezebeli. Wamejenga madhabahu za Mungu Baali katika Israeli, na zaidi ya manabii 600 walikuwa wanakula chakula cha mfalme. Kwa Eliya alipogundua kwamba madhabahu ya Bwana imevunjika, hakuanza kufanya maombi, alianza kujenga madhabahu. Kwa Eliya akaokota mawe 12 sawa sawa na kabila 12 za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana. Urudi kule tulikosoma kwamba Yakobo yuko ndani ya Israeli sawa sawa na Mwanzo 46. Kwa tunaposema Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza, sasa linapigana vita ya kiroho katika nchi ya ahadi. Tayari hao wana wa Israeli wako Kanani, ambako Mungu aliwaambia mtakula maziwa na asali. Tayari mali imeongezeka, tayari maisha yameongezeka, lakini unaona katikati yao wanamwacha Mungu, wanaweka miungu. Kwa tendo hili la kujenga madhabahu na kuanza kuabudu miungu lilifanya Mungu awaache. Kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 35 hadi wa 48, Biblia inasema watu hawa wakaiga, wakajichanganya na watu wa mataifa, wenyeji wa nchi, wenyeji wa eneo, wenyeji wa mtaa, wenyeji wa mji, wenyeji wa soko. Maana yake ni nini? Maisha yako wewe, utakutana na watu ambao wanafanya kazi kama wewe, wanafanya biashara kama wewe, wanafuga kama wewe, wanalima kama wewe. Kiroho usijichanganye nao. Zaburi 106 35 hadi 48. Wakajichanganya. Kwa Bwana anapokuita anakutenga katika ulimwengu wa roho, unakuwa wewe umetengwa. Kwa hiyo unapoenda kwenye biashara, unapoenda kwenye kazi, unapoenda kwenye huduma, usijichanganye. Kujichanganya kiroho maana yake kumpoteza Mungu wako ukamchukua Mungu wake. Kujichanganya maana yake unapoteza madhabahu yako, unafata madhabahu ya mtu mwingine. Unaiacha madhabahu yako, unachukua madhabahu ya mtu mwingine, kwa sababu unaweza ukaona ina moto, Ina makaa, ina faida ya haraka haraka, wewe mpaka ufunge. Kwa hawa watu wakajichanganya. Kwa maana yake maisha yako lazima uangalie mwenendo wako. Biblia inasema bali walijichanganya na watu wa mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego wao. Walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Wana wa Israeli hawa ambao Mungu amewaokoa sasa wanaanza matambiko. Mungu anasema mzaliwa wa kwanza ni wangu mimi. Wao wanamchinja, wanampa. Kisoma Biblia anatajwa Kemosh, mungu wa Wakanani, mungu wa Sidoni, bahari. Kwa watu wakawaambia Bwana, hamwezi kuishi hapa. Ukitaka uwe na mabasi, ukitaka uwe na magari, ukitaka uwe na majumba, toa mwanao wa kwanza huyu. Walijichanganya na watu wa mataifa. Niko Zaburi 106. Tusome wote. Biblia inasema bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao, zikawaniga. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu za wana wao na binti zao waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Wakanani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Ndivyo walivyotia uchafu kazi yao, wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Kwa kuwa Mkristo alafu kajichanganya kiroho na wapagani, Mungu atakuchukia. Kwa tunao Wakristo ambao ni machukizo mbele za Mungu wengi tu. Kwa hawa na Waisraeli wakafanya machukizo. Ukienda Israeli pale kuna bonde moja inaitwa bonde la Inoim. Mpaka leo lipo, ndipo walipokuwa wanachinja watoto. Hii sio mambo ya kufikirika. Sadaka za kuchinja walikuwa wanazitoa. Wakaiga tabia za Wakanani, walikuwa wanatoa watoto na wenyewe wanatoa. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna kanuni zake za kiroho. Ndio maana ukienda kwa waganga wana masharti, na ukija kwa Mungu ana masharti. Hakuna Mungu asiyekuwa na masharti. Kwa Elia akagundua hao watu wamekengeuka. Akajenga madhabahu ili kumrejesha mzaliwa wa kwanza kwenye madhabahu. Kwa baba, mama unayenisikiliza, rejesha uzao wako madhabahuni. Yanaweza yakawa yamefanywa mambo mengi. Unaweza ukawa ulipokea Ukristo wa kuzaliwa ambao unakwambia nenda kwa mganga usipige ramli, na wewe ukaenda kwa mganga ukapigwa chale. Sasa rudi kwa Yesu. Lakini ukiona uko kanisani unampenda Bwana Yesu, unataka sara za kuzikwa lakini hutaki sara za kuishi, ni makosa makubwa sana. Elia akawarudisha watu kwenye madhabahu. Madhabahu ni daraja. Ukibomoa hilo daraja hauvuki. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Kwa kama kuna hawa na kuna sisi, kwa nini uwe kama wao? Kuna kanuni kwenye Biblia za watu wa Mungu kufanya biashara. Kuna kanuni za Biblia kwenye Biblia za kumfanikisha mtu wa Mungu. Kuna kanuni kwenye Biblia za kumfanya mtu wa Mungu astawi. Zipo. Wewe unaziacha za Mungu na iga za watu wafa, wakajichanganya. Madhabahu ya Mungu ina misingi mitano mikubwa. Kuna misingi hiyo utaisoma Samueli wa kwanza sura ya 17. Kwa wale ambao wanataka kuandika na kujisomea, mstari wa kwanza hadi ule wa 57. Kwa mahali hapa utaona kisa cha Goliath. Mahali hapa utamuona Goliath. Mahali hapa utamuona Sauli mfalme. Mahali hapa utaona majeshi ya Israeli, na mahali hapo utamuona Daudi. Kwa Biblia inaeleza kulikuwepo na vita kati ya wana wa Israeli na Wafilisti. Kumbuka somo letu ni vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Wafilisti mungu wao ni Dagoni. Israeli mungu wao ni Jehova, niko ambaye niko. Kwa hiyo walipoingia vitani, kwa nje ni vita ya kimwili, kwa ndani ni vita ya kiroho. Kwa kosa la mfalme Sauli na kosa la wana wa Israeli, wakati wanaenda vitani walikwenda kimwili, hawakwenda kiroho. Kwa wao wakashughulika na Goliath kama komando wa jeshi. Kwa waliposoma CV ya Goliath, wasifu, Wakamuona katika Israeli hakuna mtu mwenye uwezo wa kupigana na Goliathi. Wakasahau Mungu wao anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa vita. Wakasahau. Kwa Biblia inasema Goliathi alitoka muda wa siku 40 mfululizo. Anawaambia kama nyinyi mna Mungu, toa mtu mmoja aje hapa tusichape. Hujawahi kuona unanunua nyumba ama unapanga sehemu, mtu anakuambia utahama tu hapa. Unanunua uwanja anakuambia ujengi. Simple like that. Na kwa sababu uelewi ni vita ya kiroho, unaambiwa ushindi kwa jina Yesu na ulegee. Halegei. Yeye anajua amefanya nini kwenye hilo eneo. Kwa sababu wewe ulinunua kichwa kichwa, ukaenda kujenga, unataka ujenge kichwa kichwa, wanakuambia ujengi na kweli hujajenga. Lakini ungejifunza kanuni za kumiliki ardhi kwa mfumo wa kimungu, ungejenga. Vaeni silaha zote za Mungu. Kwetu kuna silaha, bahati mbaya hatuvai. Wakina Sauli mfalme na majemedari wa Israeli wakavaa maherementi, mabamba, mamikuki, ngao. Kawaida lazima uende hivyo kijeshi. Lakini Biblia inanieleza walipofika kule wakamkuta Goliathi anavyo. Halafu kaenda juu mwanangu. Wao wafupi. Bwana sifiwe. Wakasoma taarifa za Goliathi, wakaona katika Israeli hakuna mtu. Biblia inasema kijana Daudi ambaye ana roho wa Mungu ndani, ambaye anatembea na madhabahu na anajua maana ya madhabahu, akamwambia mfalme, huyo Goliathi huyo Mfilisti huyo naweza kumpiga. Mfalme anamwambia, dogo, makomando wote uliowasomesha wapi na wapi wameshindwa, wewe. Kwa Daudi anamwambia mfalme, kwa habari ya vita nimewahi kuua simba, huyu ana nguvu kuliko simba. Kwa habari ya vita nimewahi kuua dubu, huyu ana nguvu kuliko dubu. Kwa akajaribu kueleza jinsi Mungu alivyomtumia. Akamwambia mfalme, Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mikuki ya Goliathi. Mstari wa 37, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia, sawa, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. 38, angalia kituko. Biblia inasema ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda navyo. Wakati anampiga dubu, wakati anampiga simba, Daudi hakuvaa chapeo, hakuvaa dirii, hakuvaa mkuki, hakuwa na upanga. Unaona fundi alivyo na hila. Sijui kama anasema mvae silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila. Kwa hila ni kama ukweli wa aina fulani unaweza ukaletwa kwako, ukweli ukweli hivi, utapata faida, utaolewa haraka, utazaa bila matatizo, yani utakuwa na upako, utakuwa na watu wengi, yani ni mambo ambayo yana maana kweli. Ukila tunda hili utafanana na Mungu. Nani asiyependa kufanana na Mungu bwana? Sijui kama unaelewa. Biblia inasema shetani kwa hila akamuingia Hawa, akamwambia mkila hii, yani nawaambia mtaanza kuumba, hamuhitaji kuwasiliana na jamaa kule juu. Kwa kuna watu wanamuondoa mtu wa Mungu kwa Mungu kwa hila. Chukua tu mafuta, ukifika pale kazini mwaga hivi, weka chumvi hivi, weka picha ya mtumishi hapo. Mimi nimeweka mwanangu, si unaona wateja wanajaa bwana. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 13 anasema akizuka nabii au muotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine, kataa. Kwa maana yake anayetafutwa ni yule mwenye Mungu. Na Biblia inasema huyo nabii, huyo muotaji wa ndoto, huyo mfanya ishara, anasema nimemruhusu ili niwajaribu, nione kama mnanipenda kwa mioyo yenu yote. Kwa mafuta yako pale kukujaribu wewe, chumvi ziko pale kukujaribu wewe, vitambaa viko pale kukujaribu wewe. Unampenda Yesu aliyekuachia jina hili, uendelee kulitumia ama unahamia upande wa pili?
Kwa hiyo ukiomba wale wafe, nakwambia mwanangu, utaona wananenepa. Shetani yupo kwenye mission na sisi tuko kwenye mission. Hawa wanataja magari, hawa vitambaa, hawa maji, hawa sabuni. Sisi tunalitaja jina la Bwana. Wao ni wao, acha waendelee na sisi tunaendelea upande wetu. Lakini tumewekwa hapa tujaribiwe. Kwa jaribu limewekwa limjaribu mtu wa Mungu. Asiye na Mungu anajaribiwa kitu gani? Hana anakokwenda. Jaribu limewekwa limjaribu mtu wa Mungu kumuondoa kwa Mungu. Adam na Hawa kawasome kwenye bustani ya Edeni. Walipokwisha kujaribiwa, shetani alibaki. Alikuwa na misere, kaingia chobisa akatulia. Fana wacheki jamaa. Wakati wanafikiria kwamba wanafanana na Mungu, akajikuta wako uchi. Kila mtu amejiinamia. Kashaondoka jamaa. Shetani atakuachia aibu, lakini Mungu atakupa heshima. Atembea nawe kwa heshima, ataishi nawe kwa heshima. Hebu kaa kwa Mungu, komaa. Watu wengi wanaponzwa na vitu vya muda. Kwa lazima uwe na msimamo. Sasa Daudi kashasema 37. Sasa neno jamaa kampa upako. Kamvisha vitu ambavyo hajawahi kuvitumia. Ni laima ni mtu mmoja toka polini huko. Kavishwa magamba, kavishwa mkuki. Dogo mwenyewe kilo ngapi? Miaka 17 tu. Biblia inasema Daudi, Mungu saidia, akajaribu kwenda buti likakataa. Akijaribu mkuki na mpaka mzee, wepesi umeondoka. Hivi vitu situmii. Bwana asifiwe. Sisi hatutumii mafuta, sisi hatutumii maji, sisi hatutumii vitambaa, tunalitumia jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Jina hilo lina nguvu kuliko vitambaa, lina nguvu kuliko maji, lina nguvu kuliko mafuta. Tumia hilo, songa mbele, kafanye biashara. Acha tamaa. Daudi akavua takataka za Sauli, akaokota mawe matano laini, akayaweka kwenye mfuko wa kichungaji. Kwa pale mfuko wa kichungaji unawakilisha madhabahu. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, kaeni ndani mwangu na mimi ndani yenu. Kwa wewe uliyeokoka una madhabahu ndani first kabla ya madhabahu hii hapa. Kwa wewe ukienda kwenye biashara ni kanisa, wewe ukienda nyumbani ni kanisa, kuna ibada nyumbani kwako. Kwa Daudi anasema nimeliweka neno la Mungu ndani, maana anatembea na madhabahu. Kwa akaokota mawe matano laini akayatia kwenye mfuko wake wa kichungaji. Mama uwe na mfuko, dada uwe na mfuko, kaka uwe na mfuko wa kichungaji. Kwa hapo tunaona mawe matano ambayo sasa yanakuwa madhabahuni kwenye mfuko wa kichungaji. Kwa pale nimesema madhabahu ina vitu vitano. Kitu cha kwanza ni jiwe la kwanza linaitwa neno la Mungu. Kwa madhabahu yoyote ya kiroho lazima iwe na neno linaloongoza madhabahu. Iwe ni ya Mungu ina neno, iwe ni ya kishetani ina neno. Kwa sije ukafikiria kwamba utafika sehemu usikute neno lao. Lipo neno lao. Kwa jiwe la kwanza ni neno la Mungu. Kwa mzaliwa wa kwanza, vita vyako vya kwanza, adui anataka akuondoe kwenye neno. Baba, mama, rudisha neno kwenye madhabahu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno ndio madhabahuni. Kwa neno hilo likae ndani mwako. Kwa madhabahu inaongozwa na neno, haiongozwi na mafunuo. Kwa usije ukaacha neno ukajitiwa na mafunuo. Kama Mungu analeta ufunuo, ni ufunuo sawa sawa na neno. Kwa ufunuo wowote unaoenda kinyume na neno la Mungu ni feki. Kwa Daudi akaliweka lile neno kwenye mkoba. Maana yake anaondoa yale maneno ya Sauli aliyokuwa anaambiwa uwezi, wewe ni mtoto mdogo, yote akayaondoa akaweka neno. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Inawezekana mama umevurugwa na maneno ya watu. Wamekuvuruga wakaliondoa neno. Wanakuambia utakufa wakati Mungu anasema hautakufa utaishi. Lakini kwa sababu neno limeondoka, unatembea umeshikilia moyo. Shangazi kasema, bibi kasema. Ala, Mungu kasemaje? Watu mnasikiliza maneno, mmejaa maneno yanawaua. Kwa Daudi akaliweka neno, ndio jiwe la kwanza. Jiwe la pili ambalo atakalo kwenye madhabahu ni imani. Kila madhabahu ina imani yake.
Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kama ukisikia vibaya utaamini vibaya. Kama ukisikia vema utaamini vema. Angalia sana unachokisikia, chanzo chake ni nini? Unaweza ukasikia bundi analia, ukaacha maombi ukaanza tumbo la kwara. Kwa wana wa Mungu, masikio yenu yalisikie neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo nuru. Kwa madhabahu lazima iwe na neno. Neno linazaa imani, imani inayotokana na neno. Daudi akashika imani, ndio maana akavua vile vitu. Sio imani yake. Ile ilikuwa na imani ya wale maaskari waliojifunza kutembea na mabuti. Duniani kuna imani nyingi utakutana nazo. Linda imani yako, linda imani yako, linda Yesu wako, linda imani yako. Wayahudi wanasema Yesu kaibiwa, wengine tunamwamini Yesu aliyefufuka. Kwa kama mtu anamwabudu Yesu aliyeibiwa, hawezi kukaa na Yesu aliyefufuka. Lakini Wayahudi walikataa, wakatoa mpaka na hela, tangaza kaibiwa. Sasa ukimwamini Yesu aliyoibiwa, hawezi kukaa na wewe. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Jiwe la tatu ambalo linajenga madhabahu ni maombi. Kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8 anasema uniombe mwanangu nami nitakupa. Kwa mzaliwa wa kwanza kwenye vita vyake vya kiroho, shetani hataki aombe. Unamuona Yesu Kristo, Injili ya Luka sura ya 4, alianza na maombi, hakuanza na huduma. Anakwenda kwenye madhabahu, anafunga siku 40. Mjaribu anamwambia anamfuata kwenye maombi. Kwa watu wengi wa Mungu, eneo la maombi limevurugwa. Na uwezo kaomba siku mbili, siku ya tatu umepigwa chenga. Ninaongelea consistency prayer. Maombi endelevu huleta ushindi endelevu. Kuna wakati unachoka huwezi kuomba, lakini Bwana anasema jitie nguvu. Kutoka 17:11, Musa alichoka, alikuwa ameinua mikono akachoka. Alipochoka madhabahu ya adui ikashinda. Kwa haya mawe matano yanafanya kazi pamoja. Palipo na neno pana imani, lazima pawepo na maombi. Lakini kuna watu wanajaza, amejaza mistari mingine ameandika mpaka kwenye mgongo, hana maombi. Una print t-shirt kubwa unaweka na neno, sawa, lakini ukiua maombi umeua ngazi yako ya ushindi. Yesu anasema namna hii haiwezekani mpaka kufunga na kuomba. Wewe unasema inawezekana kwa kula na kunywa. Yeremia 33:3, Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Wewe unamuita nani usiku? Unamuita nani mchana? Unamuita nani kwenye biashara? Unamuita nani kwenye lango lako la mzaliwa wa kwanza? Umemuita nani? Tuna maombi ya chips mayai, hayawezi kusaidia haya. Vita vya kiroho kwenye madhabahu vinapiganwa madhabahuni kwa maombi. Mathayo 7:7, ombeni bila kukoma. Wewe umekoma. Huwezi kushinda vita vya kiroho bila maombi. Labda kama Mungu wako ni Mungu mkuu na naibangwisi. Ninahubiri hapa. Ijumaa nimekuwa hapa, nimeomba mpaka saa 9, tangu saa 4 niliingia hapa saa 5 mpaka saa 9. Jana nimekuwepo, nimeanza saa 4 mpaka saa 7 usiku. Wewe unataka kukutana na Mungu kwenye glasi ya maji? Ukutane na Mungu kwenye blue band au kwenye lipstick unakupisha mdomoni. Endelea kupitisha lakini uombe. Angalia muda unaotumia kwenye simu. Kwa Daudi akaweka jiwe la tatu linaitwa nini? Maombi. Isaya 28 mstari wa kwanza. Njoni tusemezane, asema Bwana. Eleza mambo yako upewe haki yako. We mambo yako unaeleza kwa nani? Umejaa malalamiko. Jiwe la nne ambalo linatakiwa kuwa kwenye madhabahu, kujenga madhabahu. Uwezo kupigana vita bila jiwe hilo la nne, nguvu itendayo kazi. Nguvu ya Mungu itendayo kazi. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:11 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mungu ana nguvu zake. Narudia tena, Mungu ana nguvu zake. Nasema Mungu ana nguvu zake. Mungu ana nguvu zake na shetani ana nguvu zake. Wakati shetani anakuja na nguvu zake, anakuja na Goliati wake, na wewe nena na nguvu za Bwana. Bwana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Tuna watu wananena kwa lugha lakini hawana nguvu za Mungu.
Walimpokea Roho Mtakatifu, hawakupokea nguvu zake. Bwana anasema mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anabeba nguvu kuletea wewe. Ndio maana ni rahisi hata waigizaji unasikia wananena kwenye televisheni, lakini ni tofauti na mtu anayenena chini ya nguvu za Mungu. Sisi tunahubiri injili yenye matokeo. Lazima udhihirisho wa nguvu za Mungu utendeke. Hatulihubiri logos, tunahubiri logos na lema. Bwana anasema takeni nguvu zake. Maana yake upako wa kimungu unatafutwa, haununuliwi. Ukisikia mtu anauza upako, huyo ni chizi wa mchana. Hakuna anointing unaweza kuiuza. Wala anointing huwezi kuinunua. Wala anointing huwezi kugawiwa. Maana tuache hata kununua basi. Kwamba leo nakupa upako ni lugha tu. Upako wa kimungu unatafutwa. Ndio maana umepewa nafasi ya kuomba. Kasome Injili ya Luka. Yesu ameenda kwenye maombi siku 40 kutafuta anointing. Aliposhuka ndipo anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta, nina nguvu. Watu wote wakamkazia macho Yesu. Kwa nini walimkazia macho? Si kwa sababu ya maneno aliyosema. Neno alilokuwa anasema lilikuwa na nguvu. Wakasema mbona anaongea kwa mamlaka. Luka sura ya 4 andika. Yesu alitafuta upako, nguvu za Mungu siku 40. Siku ameshuka toka kwenye mlima wa maombi, akaenda hekaluni, akafungua Isaya, akasoma mahali palipoandikwa Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Angalia chini pale. Biblia inasema alipomaliza kusoma wakamkazia macho. Kuna kitu kinakufanya unisikilize. Kikiondoka hicho huwezi kunisikiliza. Kwa wale watu wakamsikiliza Yesu. Wengine wakaanza kusema, huyu dogo si tunamjua, mwana wa seremala, mama yake na ndugu zake ni si wakina nani wale? Amepataje hii nguvu? Kwa miaka 30 ya Yesu watu hawakumfuata. Alipotafuta upako mwaka wa 31 watu wakamfuata. Kwa kuna watu mmechelewesha mambo yenu, baraka zenu, ustawi wenu, heshima yenu kwa sababu ya kutokutafuta upako. Unaweza ukakaa Mkristo ordinary, una upako, ukafikiria mambo ya kufunga, mambo ya kuomba ya wachungaji. Kuna upako wa kufanya biashara, kuna upako wa kulima, kuna upako wa kufuga, kuna upako. Kila kazi unayoifanya inahitaji upako. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kwa akija mtu anataka kwenda kwa kiongozi, siwezi nikampa upako kwenda kufuga kuku. Kwa nitamuombea nguvu ya upako ya kwenda kusimama mbele ya watu. Upako wa kiuongozi utausoma Danieli sura ya kwanza, nenda mpaka mstari wa 21. Waliposimama kwenye interview, waliposimama mbele ya mfalme, walionekana wanafaa mara 10 kuliko wanaotegemea upako wa ndumba. Ni upako wa maongozi. Kwa Danieli hakwenda ikulu kukemea pepo, alikwenda kuongoza. Kasome Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 28. Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa ndani mwake. Mfalme akampandisha cheo kuwa mtu wa tatu. Kasome Mwanzo 41, Yusuf alikuwa na upako wa kuongoza. Farao alipomuona akajua hili jamaa lina upako wa money management. Akamweka kuwa waziri, akamweka kuwa bwana fedha, akamweka kuwa bwana waziri wa kilimo. Asimamie mambo yote. Yusuf hakukemea pepo kwa Farao. Yusuf alikwenda kuongoza, sio kukemea pepo. Sasa na wewe kama umeenda kuongoza, halafu kafika kule ukataka kukemea pepo, wanakufukuza kazi. Kuna maeneo mengine umeenda kufanya kazi, hata pepo akidondoka unapita kama umjui. Sio kazi yako. Nasema sio kazi yako huko. Kwa kijitia kichaa ukaanza kutoa mapepo ambaka hayatolewagi, wanakula kichwa. Watakufuta kazi na unasema shetani kajiinua, kumbe umejiinua wewe. Kamuulize Samson. Samson ambaye ukemea pepo. Samson alipakwa mafuta ya kuua Wafilisti tu. Kwa hiyo kamata geti mwanangu. Kimara. Haikamata geti hivi. Watu wameondoka. Mpaka anaandikwa Waebrania 11 kama shujaa wa imani. Wewe unaangalia dhambi za Samson, kumbe alikuwa anaoa maraya ili auwe Wafilisti. Kwa upako wa Samson ulikuwa ni kwa ajili ya kuua Wafilisti tu. Hakufanya kazi ya kuhubiri. Hakuna alikosoma neno. Kasome Waamuzi sura ya 13 mpaka 16. Kwa lazima upako ufanye kazi kwenye eneo lake. Bwana anasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu. Yeye ndiye mwezeshaji kwenye kazi yako. Kumbukumbu la Torati 8:18.
Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, Mungu anasema nitakubariki shambani, maana yake nitakuanoint shambani. Chombo chako cha kukandia kitabeba upako. Mikono yako itabeba upako utakapoenda kazini. Nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Wewe ni mfanyabiashara, omba upako. Kutoka 35 wakina Bezaleli na Oholiabu walipewa upako wa kujenga. Bwana anasema nimewatia mafuta Bezaleli na Oholiabu. Kazi yao ni kazi ya uvumbuzi, kazi ya kujenga, kazi ya kuchora ramani. Basi Musa wewe kemea pepo. Musa alikuwa anakemea pepo, Yoshua alikuwa anapigana kwa mikuki. Au umesahau? Sasa kuna mtu mwingine yeye kila section yupo. Anaacha mambo yaliyompeleka, anafanya yasiyompasa. Ishi kwa hekima kwa walio nje. Wengi mnafutwa kazi kwa sababu mko extreme. Yaani una muemko wa kiroho. Takuwekee mpaka mbuzi mkono. Wewe unanielewa? Acha miemko. Ukiishi kwa mpangilio utaishi na watu wote wote na utapata faida katikati yao. Mpaka wenyewe watasema baba mchungaji, tunaomba ombee chakula. Wamejuaje? Baba katika unaomba. Wamekupa nafasi. Kwa hiyo wewe kama ni mfanya biashara, wewe kama ni mkulima, wewe kama ni mwanafunzi, tafuta upako wa idara yako. Kwa Daudi akaomba upako, akaenda na upako wake wa kichungaji chungaji, akampiga Goliathi. Lakini ukisoma vizuri, Goliathi naye alimtaja Mungu wake na Daudi naye akamtaja Mungu wake. Jiwe la tano la mwisho, sadaka. Kwa Daudi akaweka jiwe la tano kwenye mkoba wake, ni sadaka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:28-29 anasema mpeni Bwana Mungu utukufu. Kwa madhabahu lazima iwe na sadaka. Leteni sadaka mje mbele zake. Una imani, una neno, una imani, una maombi, una upako, toa sadaka. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana asitakabali dhabihu zako. Bwana akujalie haja ya moyo wako. Kwa haja ya moyo wa Daudi ni kumpiga Goliati. Kwa huwezi kumshinda Goliati bila kuweka sadaka ya kumshinda Goliati. Rudi tulikotoka. Wafalme wa Kwanza 18, kwenye madhabahu ilipokwisha kujengwa, Elia Mtishbi akaweka sadaka ng'ombe. Nenda Samueli wa Kwanza sura ya 7. Samueli wa Kwanza sura ya 7. Hili nabii Samueli awashinde Wafilisti, alichinja sadaka mwana kondoo mchanga, ndipo Ebeneza akashuka. Upande wa pili wanaweka sadaka na upande wetu tunaweka sadaka. Mambo ya Walawi 17:7 wanawapa majini sadaka. Zaburi 106 35-48 unaona miungu ya Wakanani inapewa mpaka watoto wanachinjwa sadaka. Kwa chochote unachotaka kufanya katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni vita, uchumi ni vita, ndoa ni vita, elimu ni vita, maisha ni vita, utumishi ni vita, weka sadaka yako. Sadaka kwa ajili ya utumishi wako, sadaka kwa ajili ya biashara yako, sadaka kwa ajili ya ndoa yako, sadaka kwa ajili ya chochote unataka kufanya. Usikifanye kwa maneno. Narudia tena, mawe matano. Jiwe la kwanza ni neno, jiwe la pili imani, jiwe la tatu maombi, jiwe la nne nguvu ya Mungu, anoint inayofanya kazi. Haifanyi kazi bila sadaka. Kwa Yesu anahubiri, lakini at the end anafanyika sadaka ili alete ukombozi kwa mwanadamu. Yesu hakuja kuuza sura, alikuja kukomboa. Na huwezi kutukomboa kwa maneno mpaka aweke sadaka. Kupitia sadaka ya damu yake pale msalabani, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa tumekombolewa. Ufunuo 5:9-12. Yesu ni Mungu. Narudia, Yesu ni Mungu. Anasema kauzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Luka 12:33-34. Sadaka inabeba, ina determine wapi uwepo. Hakuna biashara itawekwa kwenye ardhi hapa bila sadaka bwana. Asikudanganye mtu. Hakuna nyumba itajengwa bila sadaka ikasurvive. Hawa wanatoa sadaka kwa miungu, hawa wanatoa kwa majini, na sisi tunatoa sadaka kwa Mungu wetu. Wametoa, tumetoa, tukutane mezani. Wafilisti walitoa sadaka wakatandika wana wa Israeli. Mpaka Samuel alipokuja gundua siri hapa, jamaa wana maneno mpaka wamebeba mpaka na sanduku la agano lenyewe limechukuliwa. Akaweka sadaka. Samueli wa kwanza sura ya 7. Kasome Ebeneza. Ebeneza maana yake sadaka, inaitwa Ebeneza, Mungu wa msaada, anapatikana ndani ya sadaka, mwana kondoo mchanga. Unaposema Jehova Yire, Jehova Yire ni sadaka. Kasome vizuri.
Hawakuanza kumuita Jehova Yire wakati wanaabudu, wanatoa sadaka. Anamtoa Isaka akamwona Jehova Yire. Waebrania 11 mstari wa 4, Abeli alimtolea Mungu sadaka ingawa amekufa, madhabahu yake inaongea. Waebrania 12:24, Yesu ni sadaka, damu yake ya kunyunyiza inanena kuliko damu ya nani? Ya Abeli. Kutoka 12:13 anasema nitakapoiona sadaka kwenye mlango, kwenye mlango wa biashara kuwepo sadaka, kwenye mlango wa ndoa kuwepo sadaka, kwenye mlango wa kilimo kuwepo sadaka, kwenye mlango wa kazi kuwepo sadaka. Kwa leo ukianza kuomba upako wa kitu fulani, Bwana akasema ninakupeleka hivi, nitakufanyia hivi, toa sadaka inene juu ya hiyo anointing ulio nayo. Kwa sadaka inalenga shabaha. Kwa jiwe la tano linaweza kuwa ni sadaka, ndio lilompiga Goliati. Lakini wengi wetu tunatoa sadaka kwa sababu ni saa ya kutoa sadaka. Nasema vuka daraja la Bwana. Nasema vuka daraja la Bwana. Inua mikono yako juu. Sema, hey Bwana Yesu, leo nasimama tena mbele zako Bwana, nami nakataa kila zuio la kimadhabahu. We madhabahu uliyezuia maisha yangu, uliyezuia familia yangu, uliyezuia maisha yangu, uliyezuia uchumi wangu, leo natangaza vita katika jina la Yesu. Kila zuio lililowekwa kwenye madhabahu kunizuia mimi nalibatilisha. Yesu, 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 niinue tena, nifungulie mlango na malango katika jina la Yesu. Wote tumpe Bwana makofi.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi Naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega.